An Abdullah ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, qala, Abdullah ibn Abbas amesema, aqbaltu rakiban, nimempokea msafiri, ala himarin atani, aliyepanda punda. Atani, aliyepanda punda. Hapa anasema al atani untha alhamir, muona hapo, yani punda jike. Wa anana mimi, Abdullah ibn Abbas anasema hivyo, yauma idhin, siku hiyo, wakati huo, qad nahaztu ihtilama, na kurubia kubalighi kipindi hicho, yuko bwana mdogo hivi, lakini anafahamu zake sawa sawa. Wa Rasulullah sallama yusalli binnasi, na wakati huo Mtume sallama anaswalisha watu bimina, pale Mina, katika hija ya kuaga Mtume sallama hija hiyo. Sasa Mtume sallama alikuwa anaswalisha watu, ndio alipokuja huyo msafiri huyo, ila ghairi jidari, ndio makusudio ya hadithi hapa. Anasema alikuwa anaswalisha Mtume pasine kuwa na stara mbele, hakuweka ile stara tuliyoizungumza jana, sababu somo letu ni mtu anayeswali kuweka stara mbele, kuweka sutura. Lugha nyingine anasema sutura. Unaposwali unaweka kitu pale mbele, alafu wewe unaswali hapo. Mtu asikate muswala wako. Jana tulizungumza kirefu hapo. Sasa anasema Mtume salama alikuwa anaswali lakini hakuweka sutura kule. Sasa anasema famarartu baina ba'dhi safi, mimi nikawa napita kati ya baadhi ya safu. Anapita mle Abdullah ibn Abbas. Fanazaltu, alafu nikashuka. Alikuwa anapita na nini? Na yule mnyama. Wa arsaltu al-atana tarta'u, nikamwacha yule mnyama yule anakula malisho. Wa dakhaltu fi safi, na nikaingia ndani ya safu na swali. Tendo hilo falam yunkiru dhalika alayya ahadun, hakuna yoyote aliyolikanusha, ima Mtume sallama au wale masahaba kwamba wewe namna gani, mbona unapita huko? Hayupo. Umeelewana vizuri hapo? Darasa jana baadhi ya watu walikuwepo hapa, niliulizwa swali na mzee yule. Kwa hiyo inaonekana kwamba unaweza kumbe ukapita na mnyama kwenye baadhi ya safu mle, lakini pasiwe jambo lolote. Abdullah bin Abbas anasema mimi nilikuwa nimefanya hilo lakini sikukanushwa, lakini ingekuwa jambo baya, Mtume alikuwepo. Ndio maana yake. Sasa sisi tufananishe na sisi hapa sasa. Imamu anaswali hapo, kishatangulia, swafu imesimama hapo, swafu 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 mpaka huko. Sasa wewe mathalan umetoka huku unataka kwenda kule, utawahi kupita bila kugongana na wale? Inawezekana bila kugongana na wale wanaoswali? Jambo haliwezekani. Basi kujizuia ni vizuri.
Safu umesimama pale kama tulivyoonyesha yule bwana alivyosimama pale, ameweka uso huu hapa, huu uko wazi, anaweza kapita hapa, hajakata mswala bado, lakini atawahi. Kwa utaratibu tuliosema jana, unaweza ukapita. Umesimama kwenye hilo bamba hilo hilo, mfano hili hapa, kule wewe hufiki kabisa kule. Kwa hiyo unaweza ukapita kule, hamna tatizo. Lakini sasa unatakiwa uwe makini sasa, isije wanakwenda katika rukuu, watu wanakwenda sijida, wewe ndio uko katikati, unafanya sasa. Kwa udhuru wameruhusu kabisa, nasema kwamba kama wewe umepiga jicho kule, watu wa mbele wamesimama kiuzembe uzembe, iko nafasi ya kupita mtu kwenda kukaa, basi unapenya wewe unakopita chap chap. Umeruhusu hiyo, kwa sababu watu wanatakiwa wakisimama, bana, ndio ile kauli tarasu sawu sufufakum, tarasu, kaeni vizuri namna hii, fananeni. Lakini sio kwa hivi hivi uamue kupita njia tu. Namna gani? Kwa udhuru imeruhusiwa. Limekupata jambo, udhu umeharibikiwa, unatoka, ndio kabisa. Au labda umebanwa na tumbo, kila ukijitahidi haiwezekani, unaondoka, ndio kabisa hilo. Ana Aisha, hadithi kutoka kwa mama Aisha radhiallahu anha qalat, amesema mama Aisha, kuntu anamu, nilikuwa mimi nimelala, baina yadai rasuli, mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, warijilaya, na miguu yangu, fi qiblatihi, nimeiweka mbele kule ya kibla cha Mtume. Mtume akasimama anaswali, mama Aisha kalala hapo, miguu yake kainyoshea huku kibla cha Mtume. Fa idha sajada, akisujudi Mtume sallama, ghamazani, huisogeza miguu yangu, faqabadtu, mimi naikunja, nakunja sasa nayo ili apate kuweka sijida. Faqabadtu rijlaya, na naikunja miguu yangu. Wa idha qama, akimaliza sijida akisimama, basattuhuma, nainyosha tena. Iko hivyo. Walbuyutu yaumaidhin, na majumba siku hizo, laisa fiha masabihu, hayana taa, ni giza. Ya nyakati hizo, labda taa sio unawasha kidude gani, sio moto vipi, lakini mwanga kama hivi hamna, giza giza. Mama Aisha anasimulia hivi. Sasa hapa kuna habari nyingi hapa. Mtume hakuweka jambo chochote kule mbele aliposimama na swali. Huyu kuweka kunyoosha miguu yake ni mwanamke huyu alionyoa miguu. Kuna maneno yanasema mwanamke ikatisha mbele anakatisha swala. Sasa hii inasema haikatishi kwa hoja hadithi hii. Na halafu inasemekana kwamba mwanamke ukimgusa udhu unaharibika. Wengine wanasema udhu hauharibiki. Huyu si alikuwa anamsogeza miguu yake, maana yake alikuwa anamshika. Umeelewa vizuri hapo? Yeah. Sasa kama anamshika udhu umeharibika? Hapana, kwa mujibu wa hadithi hii. Sasa wapekuzi wanasema alikuwa anamshika, kwani ilikuwa vipi? Si alikuwa amevaa nguo zake? Sasa alikuwa anamshika, alikuwa yuko vipi? Baadhi maulama wanasema hivi, hapana, kama kumshika huko mwanamke alijistiri kabisa, kwa sababu wanawake wale akina mama wa Mtume salama walikuwa wanajistiri saa yoyote, hawezi kukaa uchi wakati hata ikiwa faragha au hawezi kukaa uchi. Ziko kauli, kuna maneno ukimgusa mwanamke mkeo udhu unaharibika, na wengine wanasema udhu hauharibiki kwa hoja kama hizi.
Imamu Shafi anasema udhu unaharibika kumshika mkeo, mtu mahali ambayo wewe ni halali kumuoa, ajnabi, anasema udhu unaharibika. Lakini hawa wanasema mbona alikuwa anamgusa Mtume salama mkewe namna hii, wanakutolea hoja mara nyingi. Sasa anamgusa kwani alikuwa uchi, mikono mitupu, mwili alikuwa mwili, alikuwa anamgusa. Yanayopatikana katika hadithi tatu anasema anna masul mar'a walau bila haili, kumgusa mwanamke pasine japo kama bila kizuizi, mkono mitupu kama hivi, la yankudhu alwudu, udhu huharibu, lianna nabiy sallama yaghmizuha bidhulami, alikuwa anamsogeza miguu yake katika giza, fala yulam ayamassuha min warai haili amla, ilikuwa haijulikani kule kumgusa, alikuwa na nguo kama hivi iligusa hapa au kagusa mwili, haijulikani. Sasa kama haijulikani, mbona inaamuliwa kwamba udhu haribika? Tahiyatul masjidi. Kuna jambo mengine sasa. An Abi Qatada Al-Harith ibn Rabi'i Al-Ansari radhiyallahu anhu qala, Abi Qatada anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, idha dakhala ahadukumul masjida, anapoingia mmoja wenu msikitini, fala yajlis, asikae, hatta tusallia rak'ataini, mpaka aswali rakaa mbili. Rakaa mbili hizo gani? Tahiyatul masjidi. Ndio hapo amesema babu tahiyatul masjidi. Kwa hiyo Muislamu haswa unayekwenda msikitini kwa ajili ya ibada, basi unapofika msikitini kwanza usikae mpaka unaswali rakaa mbili, alafu sasa unafanya shughuli zako. Hata kuamkiana pia hivi hivi, kwa sababu kule tumeona kwenye hadithi ile Mtume salama aliingia mtu mmoja akaswali. Aliposwali rakaa mbili akamaliza kuinuka akaenda kumwamkia Mtume, salamu alaykum ya Rasulullah. Akasema nenda kaswali tena kwa sababu hujaswali wewe. Akaenda tena hivyo hivyo, akarudi salamu, akasema hujaswali, nenda tena. Mwishowe akasema ya Rasulullah, mimi sina vingine ninavyoelewa. Kumbe alikuwa anakosea jambo pale, ndio akamfahamisha. Sasa picha ile inaonekana kwamba alianza kwanza kuswali alafu akaenda kumwamkia tena Mtume wa Mungu. Kwa hiyo hata wewe ukiingia kwanza swali rak'atayn sunna masjid, ta'ala Allahu akbar, rakaa mbili tayari. Sasa bwana, hali gani bwana? Jambo bwana, hali zako. Tanguliza kwanza kuamkia msikiti. Ndio tunavyoambiwa hapa. Anasema idha dakhala almasjida, idha dakhala ahadukumul masjida, anapoingia mmoja wenu msikitini, fala yajlisu, asikae, hatta yusalli rak'ataini, mpaka aswali rakaa mbili. Alafu sasa ndio anafanya anakaa sasa au kufanya majambo yake mengine. Alafu sasa pia utaratibu hapo mwanzo nyuma huko, haya madudu ya mabirika hayakuwepo haya. Mtu anatawadha nyumbani, Akiingia msikitini humu kisha kuwa na udhu. Haya madude yamewekwa dharura, ule pengine umeharibikiwa au mgeni anapita na mtu anaswali nyumbani. Hata suna ya udhu ile mtu ataswalia nyumbani, kisha tawadha tayari unaswali rakaa mbili za udhu, unakuja msikitini. Mara nyingi suna za udhu kuswaliwa nyumbani, lakini sasa mtu anatoka nyumbani udhu hana, kipita moja kwa moja anachukua udhu kule, akija hapa anaswali. Sasa raka itabidi udhu na tahiyatul masjid, lakini ukiswali moja inatosha. Ukisema nitaswali zote mimi mbili, anza tahiyatul masjid basi, alafu nakuja hapo. Dakhala Sulaiku al-Ghatafani al-Masjid an-Nabawi fi yawm al-Jum'a, aliingia huyu Sulaiku katika msikiti wa Mtume siku ya Ijumaa. Wa Nabii sallama, na Mtume yakhutubu, anahutubu. Fajalasa, yule bwana alipofika kakaa. Fa amarahu nabii, akamwamrisha Mtume sallama an yakuma, asimame, wa yati birakataini, na kuswali rakaa mbili. Akamwambia simama, swali rakaa mbili. Babu nahi anil kalami fi salati, katazo la kusema maneno ndani ya swala, kuongea hivi, kusalimiana huku huku na swali. An Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu qala, Zaid ibn Arqam anasema kunna natakallamu fi salati, tulikuwa sisi tunaongea katika swala. Yukallimu rajulu minna sahibahu, humsemesha mtu miongoni mwetu mwenzake. Wa huwa ila jambihi, hali ya kuwa yeye yuko hapa bavuni kwake, amesimama pengine hapa, anaweza kuongea naye hapa. Hatta nazalat, mpaka iliposhuka aya waqumu lillahi qanitina. Iliposhuka aya hii, wa umirna bisukuti, tukaamrishwa kunyamaza sasa. Wanuhina anil kalami, na tumekatazwa kusema maneno sasa. Waqumu lillahi qanitina, kasimameni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa khushui, kwa unyenyekevu. Iliposhuka aya hii, basi tukaamrishwa sasa, hakuna ruhusa kuongea tena bila kusalimiana. Ilikuwa unasema hivyo. Na swala ilikuja, ilikuwa inafanyiwa marekebisho marekebisho kidogo kidogo, inaboreshwa boreshwa, yani kuboreshwa mpaka ikakaa vizuri sawa sawa. Dhakara Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu anna almuslimina, Waislamu kanu walikuwa fi badi amrihim, katika mwanzo wa jambo lao hili la swala, yatakallamuna fi salati, walikuwa wanasema sema katika swala, biqadri hajatihim ila alkalami, kwa kiasi cha haja zao za kusema. Pengine una haja utakuongea naye, unamwambia bana, tukisha swali hapa tuonane bana, usiondoke.
Unaruhusiwa kipindi hicho, ile haja ya kuongea naye kama ipo moja, kama ipo bwana, mimi na mazungumzo naye bwana, ukishaswali tu msiondoke. Ah, ndio bwana, ilikuwa inakubalika. Faqad kana ahaduhum, ilikuwa mmoja wao, yatakallamu sahibuhu, anamsemesha mwenzake, bijanibihi, aliyopo hapa ubavuni kwake, fi hajati, katika haja yake. Wa kana ala musmi minan nabii sallama, ilikuwa Mtume sallama anasikia hilo jambo, wala yunkiru alaihim, alikuwa hajalikataza hilo. Walamma kana fi salati shughulun bimunajati llahi, ilipokuwa sasa katika swala ni shughuli muhimu ya kuongea na Mungu, anil kalami, na maneno, ma'al makhluqina, pamoja na viumbe. Yani kule ndani ya swala mle ni jambo muhimu sana, kiumbe anaongea na Allah azza wa jalla. Sasa ilipobainika hivyo, amarahumullahu tabaraka wa taala bilmuhafadhati ala salati, Mungu akaamrisha sasa kuhifadhi swala. Wa amarahum bisukuti, na akatoa amri kunyamaza. Wanahahum anil kalami, na kuwakataza kusema. Fa anzalallahu subhanahu wa ta'ala, hafidhu ala salawati, chungeni swala, wasalati alwusta, na swala ya kati. Waqumu lillahi qanitina, simameni kwa ajili ya Allah kwa heshima na kwa unyenyekevu. Iliposhuka aya hii sasa, ikaja amri, hapana kuongea tena. Masahaba wakafahamishwa, basi wakaacha kabisa lile jambo sasa. Lakini mwanzo huko ilikuwa wanaongea. Mboresho wa swala huo mpaka umefikia hatua hii. Natosha hapo. Allahu rasulu ala. Hadithi ndefu.